Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Waligani mpenzi na mdau wa soka wa chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, ni matumaini yangu uko poa, uko sawa, uko freshi. Hii hapa ni Winner Media nikikuletea taarifa ya kimichezo majira haya. Najua ni wakati mzuri tena tunakutana katika chaneli yako pendwa ya Winner Media. Naendelea kukusisitiza ya kwamba ili uendelee kupata taarifa za kimichezo muda wowote saa 24 popote ulipo ndani ya duniani, yani ndani ya dunia hii, basi bila shaka cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Najua hapo pembeni kutakuwa kuna neno jekundu liloandikwa neno subscribe. Bila shaka basi unatakiwa kulibonyeza neno jekundu, kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka unakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa zenye uhakika saa 24 popote zinapojiri, basi unakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa hiyo. Fanya hivyo sasa ili kupata taarifa na kuwa mwanafamilia wa Winner Media kwa taarifa kemkem. E bana, unafahamu ya kwamba yule uliyemtaka hawajakupatia. Mungu amekupa yule unayestahili. Ndo kauli ya Waswahili ambayo inazungumzwa sasa kwenye maeneo mengi ama vijiwe vingi vya soka. Hapa nazungumzia ni baada ya draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika kuweza kuchezeshwa katika hatua ya robo fainali kuelekea nusu fainali, ambapo watu wengi wakati walipokuwa wakiweza kutoka kwenye makundi, yani kufanikiwa kuingia katika hatua ya robo fainali, walisema maneno mengi, hususan timu za hapa nyumbani Tanzania. Kuna wengine walisema kwamba tunamtaka Mamelodi, kuna mwingine akasema tuleteni Aseki, kuna mwingine akasema kwamba basi isiwe shida, tuleteni hata huyo Al Ahly. Sasa ikapangwa ratiba na ikaweza kutolewa kwamba Simba Sport Club anakutana na Al Ahly, huku klabu ya Young Africa ikikutana dhidi ya Mamelodi Sundowns kutoka Afrika ya Kusini. Sasa shughuli imekuwa kubwa zaidi kwa Mamelodi na Yanga, na ndio imekuwa ni story kubwa kwa sababu pengine watu wanafikiria kwamba Mamelodi ni kubwa kiasi hiko ambako Young Africa ni ndogo. Kwa hiyo ni kipimo cha Yanga kimekuwa ni kikubwa tofauti na matarajio ya watu wengi. Sasa mambo ni tofauti kama mnavyofikiria huku nyumbani Tanzania, lakini kwa upande wa Afrika ya Kusini mambo ni tofauti kwa jinsi ambavyo baadhi wa mashabiki wa Tanzania wanavyoidharau Yanga kuelekea mechi yao ya robo fainali dhidi ya Mamelodi Sundowns. Baada ya kocha wa Mamelodi Sundowns Rhulani Mokwena kusema ya kwamba, nanukuu alichokisema, anasema kwamba nimefuatilia Yanga kidogo, ni timu nzuri, inacheza vizuri, ina kocha mzuri Miguel Gamondi ambaye alishawahi fundisha Mamelodi Sundowns. Nitaifuatilia vizuri zaidi Yanga baada ya FIFA break, yani baada ya michezo hapa ya ligi kuu kutakuwa na mapumziko. Basi akasema kwamba atakuwa anafuatilia na kuweza kufocus zaidi na mechi inayofuata dhidi ya Matban ya huko kwao. Sasa Rhulani Mokwena anasema kwamba mashabiki na wadau wa klabu hiyo wametoa maoni katika grupu yao wakimtaka kocha huyo kutoichukulia poa klabu ya Yanga, kwani ni klabu tishio na ina mashabiki wengi. Mechi dhidi ya Matgam ni nyepesi, awekeze nguvu zaidi katika kuijenga safu yake ya ushambuliaji ambao msimu huu imeshuka ufanisi wake, wakiamini Yanga ina safu kali zaidi ya ushambuliaji. Mpaka sasa mshambuliaji wao tegemeo ambaye ni Peter Shalulile ana mabao 4 tu katika mashindano yote, yani kinara wao wa mabao wa ligi kuu ni Lucas Ribeiro mwenye magoli 10 akifuatiwa na Allende mwenye mabao 4. Na mpaka sasa inavyoelezwa ya kwamba Mamelodi Sundowns kwenye ligi yao, nazungumzia kule nchini South Africa, ni unbeaten, yani hawajafungwa mpaka sasa, na kwenye Kupoteza katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Wenyewe wamepoteza, yani katika mashindano yote wamepoteza mara 4, huku Young African akiwa amepoteza michezo mitatu. Nafahamu kwamba alifungwa na Al Ahly pale, akafungwa na Belouizdad na wengine ambao walikuja hapo nyuma. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo klabu ya Young African pia ina uzito wake pale nchini South Africa. Wengi hawaichukulii poa kama vile ambavyo nyumbani Tanzania wengi wakiamini ya kwamba Yanga pengine anakwenda kupinduliwa na kugeuzwa, lakini sivyo ambavyo wa South Africa wengi wanavyoamini ya kwamba Yanga ni kipimo kizuri pia kwao, kwa sababu Yanga ni klabu ambayo inakuwa. Kwa hiyo hata wao wanatizama na wanaona katika mashindano haya klabu bingwa barani Afrika kwa mechi zilizopita wamefuatilia, wameona kwamba kweli Yanga ni timu tishio, kwa hiyo inaweza ikafanya maajabu. Weka maoni yako kwenye upande wa comment, niandikia hapo, usisahau kusubscribe. Hii hapa ni Winner Media.